Alama Media. Sport Comment.
Na mpenzi mtazamaji wa Alama Media, kipindi kilichopo mbele yako ni Sports Comment, na leo tumetembelewa moja kati ya kijiwe Nongwa kilichopo maeneo hii. Kuna moja ya mchambuzi na kuna mashabiki kindakindaki wa timu mbalimbali hapa Tanzania. Nataka tuzungumzie moja kati ya mchezo unaenda kupigwa saa 4 za usiku leo, Young Sports Club. Nataka nipate uchambuzi kwa mchambuzi wangu, nataka kujua anautazamaje mchezo huu. E bwana, nimefika hapa na ningependa ni ajitambulishe mwenyewe na tunaenda kuongelea nini siku ya leo hii. Kaa tayari, kaa macho kutazama kipindi cha Sports Comment. E bwana, karibu wapenzi watazamaji, wanataka kujua wewe ni nani, tunataka tuongelee nini, kisha tuanze kufuata.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Ramadhani Idi Asmani. Niko hapa ni mdau wa michezo hasa kwa mpira wa miguu. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuchambua mechi yetu ya Da Young Africans dhidi ya MC Alger ya pale Algeria itakayochezwa leo saa 4 kamili usiku. Asante.
Okay, asante, asante, asante. Tunataka tuangalie mchezo wa Young Sports Club pamoja na MC Alger utakao kwenda kupiga majira ya saa 4 za usiku. Tunataka kujua mtazamo wa mechi hii baada ya Yanga kupoteza mechi ya kwanza kwa goli 2-0. Wanaenda kutupa karata yao nyingine mchezo wao wa pili wa makundi, ambapo mechi ya mwisho Yanga aliangukia pua. Tunataka kujua mechi hii ya leo, wa mtazamo wako unaitazamaje mechi hii baada ya majeruhi wa Yanga kurudi kwenye kikosi chao na baadhi ya wachezaji muhimu wote kurejea? Je, mechi hii ya leo unaitazamaje?
Asante. Kiukubwa wa hii mechi tunaongelea performance ya wachezaji wa timu zote mbili kwa maana ya MC Alger ya Algeria, lakini pia na Da Young Africans ya hapa Tanzania ambayo kimjumuisho wa wachezaji na wachezaji wa mataifa tofauti tofauti sana na MC Alger ambao wachezaji wengi pale ni wazawa. Kwa naweza nikasema inaenda kuwa ni mechi nzuri na mechi kubwa kwa sababu ya kwanza ya kuifanya kuwa mechi hii kuwa mechi kubwa na mechi nzuri, kwanza tunakutana na wachezaji ambao kwanza wana viwango ambavyo viko sawa, lakini uwezo wa wachezaji kwa kuchambua mchezaji mmoja mmoja, tukiangalia wachezaji wengi wa MC Alger ni wachezaji ambao wameshiriki mashindano mengi makubwa, ukianza na AFCON, ukija hiyo yenyewe klabu bingwa. Kwa hiyo ni mechi inaenda kuwa mechi nzuri. Sina ubashiri wa moja kwa moja kwamba ni nani anaenda kuwa mshindi kwenye mechi hii ya leo, lakini naamini inaenda kuwa ni mechi nzuri na ni mechi kubwa pia.
Asante. Anasema mechi itaenda kuwa kali na mechi nzuri kulingana na timu zote kuwa na ubora. Mechi iliyopita MC Alger alitoa suluhu dhidi ya TP Mazembe, na kwenye kundi ukiangalia Young anashika mkia na Al Ahli Tripoli anaongoza kundi kwenye kundi lao. Unaona mechi ya leo kocha wa Yanga anaenda kuingia na mbinu gani? Mbinu ya kushambulia au kupaki basi ili kuweza kupata matokeo? Na mtazamo wako, Yanga anaenda kurudi na pointi zote tatu au anarudi na pointi moja au anakosa pointi zote? Kimbinu unamuonaje kocha wa Yanga leo?
Kama nilivyosema hapo awali, tunaenda kuangalia ile mechi kubwa. Kwa hiyo naamini mwalimu wa Yanga anaenda kuwa ni mwalimu mkubwa pia katika mechi hii, kwa sababu jambo la kwanza Yanga wanachotakiwa kujifunza ni ukubwa wa mashindano. Yanga wameingia kwenye mashindano haya baada ya kupoteza nafasi hii ndani ya miaka 5 mfululizo. Sasa wanaenda kushiriki mashindano makubwa, lakini wanaenda kukutana na timu kubwa pia. Kimsingi naamini mwalimu wa Da Young Africans anaenda kufanya matokeo makubwa kwenye hii mechi, kwa sababu kwanza ndio inamtambulisha kwenye mchezo, ukizingatia ni kocha mgeni amekutana na hizi mechi wakati tayari Da Young Africans wameshafanya maandalizi yao hapo nyuma. Kwa hiyo naamini inaenda kuwa ni mechi nzuri kwa sababu hiyo nimeisema hapo, ukubwa wa mashindano. Ukiangalia renki ya mechi kwanza, Young Africans wanaweza wakawa wana sababu ya kupoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Al Hilal Tripoli, kwa sababu kwanza walikuwa wana risti kubwa ya wachezaji ambao ni tegemezi kwa timu ya Da Young Africans ambao walikuwa ni majeruhi. Unamuona Boka, unamuona Khalid Aucho pia naye hakuwepo pale. Kwa hiyo kimsingi unaona Da Young Africans walikuwa na wakati mgumu kwenye kushiriki mashindano yao, ikiwa ni mechi yao ya kwanza kwenye hatua ya makundi katika mashindano haya ya CAF Champions League. Lakini ukija kwenye ubora wa kundi, tunamuona Al Hilal Tripoli ndio anaongoza kundi pale, lakini Ukiangalia mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger waliocheza na TP Mazembe kwenye ile mechi ya suluhu, unaona kabisa kwamba hata kundi walilopo ni kundi ambalo lipo competitive sana. Kwa hiyo kiasi kwamba kila mmoja anatakiwa kuangalia kila mechi inakuwa ina umuhimu wake kuhakikisha kwamba anabaki kwenye ile nafasi ya kundi na kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini kabisa mwalimu wa Yanga akiwa amesharejesha kikosi chake kikiwa katika ubora ule ule ambao Yanga wameendelea kuwa nao kwa nyakati zote za ushindi, ndio kikosi anachoenda kuanza nacho leo. Kwa hiyo nategemea kuona makubwa sana kwa Yanga baada ya kujifunza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal Tripoli, lakini pia nategemea kuona mechi kubwa sana kwenye hii mechi kwa sababu MC Alger wamepata suluhu kwenye mechi iliyopita, wanatamani kuongoza kundi katika nafasi waliopo. Hiyo sidhani kama watakubali tena kupoteza katika mechi hii ya pili, aidha kwenye kutoa suluhu ama kupoteza mchezo moja kwa moja.
Asante, asante. Na ukiangalia MC Alger na dhidi ya Yanga, mara ya mwisho wamekutana 2017 ambapo Yanga alishinda nyumbani kwa goli 1, MC Alger alienda kushinda kwao kule goli 4. Kipindi kile Yanga ilikuwa ni ile Yanga ya kusuasua, ukiachana Yanga ya misimu miwili mitatu iliyopita nyuma ambayo Yanga ni ya moto kweli kweli. Licha ya hayo, MC Alger mechi zake za mwisho 5 ameshinda mechi moja na kutoa sare na mingine kupoteza. Wakati huo Young Sports Club ameshinda mechi 2, amefungwa mechi 3. Katika hizo 3, moja ni ya kimataifa pamoja na MC Alger. Katika hizo mechi alizofungwa 5 hizo, moja ametoa sare na TP Mazembe. Unamuona Young leo au MC Alger? Kwa upande wa MC Alger anaenda kutumia njia gani ukilingana na Yanga ambaye wachezaji wake muhimu wamerudi, kama vile ukimwangalia Boka amerudi, Aucho amerudi, Yao Kouassi amerudi. Kwanza kwa hao waliorudi, unaona anaenda kupata nafasi moja kwa moja ya kwanza au atasubiri kupata fitness kidogo?
Hapo nafaa tuzungumze mambo mawili, ubora wa mashindano lakini na ubora wa kikosi pia. Unavyomuongelea mchezaji kama Yao Yao Kouassi, unamuongelea Boka, unamuongelea Khalid Aucho ambao wote hawakuwepo katika mechi za kwanza. Lakini unaangalia na intensive ya wachezaji kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia hawa ni wachezaji ambao ni wachezaji wa kimataifa, kimsingi wapo qualified. Hata kama ingekuwa ni uwezo wa timu zao za taifa kuwaita katika mashindano ya AFCON na mashindano mengine, lilikuwa ni jambo bora pia. Lakini tunakuja ukiangalia kupoteza mechi, tunaongelea mashindano ya CAF Champions League ambayo ni mashindano makubwa barani Afrika. Sasa huwezi ukafananisha ubora wa mechi za ligi ukafananisha na ile ambayo ipo katika mashindano ya CAF Champions League. Tunaongelea mambo mawili, ubora wa ligi lakini na ubora wa mashindano. Inawezekana kabisa MC Alger walikuwa wabovu kwenye mechi zao za ligi kulingana na ile performance ya timu moja moja ambayo ipo kwenye ligi yao. Ukiangalia ligi ya Algeria ni ligi kubwa pia, kama ilivyo ya kwetu pia NBC Premier League ni ligi kubwa pia. Unaangalia utemi wa inawezekana MC Alger wasiwe wazuri sana katika mechi za ligi zao, lakini wakafanya vizuri kwenye CAF Champions League. Tunaona Mamelodi Sundowns kwenye msimu uliopita walikuwa hivyo hivyo the same. Walikuwa ni watu wapo vizuri katika ligi lakini wakaenda kupoteza kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tunazidi kujifunza kwenye hiki kwamba ubora wa mashindano na ubora wa ligi haviwezi vikawa the same. Japokuwa qualification ya kwenda kwenye mashindano inategemea ubora wa timu ambayo ipo kwenye ligi husika. Kwa hiyo naamini kwa timu zote mbili, hata kama zimepoteza kwenye mechi za ligi na kwenda kupata suluhu kwenye mechi ya CAF Champions League ukiongelea kwa Alger, lakini unaangalia Yanga wamefanya vibaya katika mechi zao mbili dhidi ya Azam na dhidi ya lakini unakuja unaona kuna kitu tunatakiwa tujifunze, kwamba mpira sio ubora tu wa ile mashindano, bali hata ubora wa ligi pia inaweza ikawa ni kigezo kwenye kufanya vizuri au kufanya vibaya pia.
Asante. Moja kwa moja nataka tuongelee msimamo na muonekano wa kundi ambalo yuko Yanga. Ukiangalia yuko Al Ahli Tripoli, yuko TP Mazembe, yuko MC Alger mwenyewe pamoja na Young Sports Club. Ukiangalia kwenye kundi mpaka saizi anayeongoza kundi ni Al Hilal Tripoli, akifuatiwa na TP Mazembe, akifuatiwa na MC Alger, Young akiwa anaburuza mkia. Kwa michezo ya leo unaenda kuona msimamo ukibadilika au unaenda kuona kundi linabaki vile vile na mpaka mwisho wa kundi? Kwa mtazamo wako unaenda kuona nani na nani anaenda kufuzu kwenye lile kundi?
Ni mapema sana kutoa maamuzi kwa juu ya nani wanaenda kubaki kwenye ligi.
Sema aliyenacho huongezewa. Tunamwona Al Hilal Tripoli anaongoza kundi akiwa na alama 3, lakini tunamuona MC Alger akiwa anashika nafasi ya pili kwa kuwa na pointi 1 dhidi ya mechi ya sare aliyotoa dhidi ya TP Mazembe, lakini tunamuona TP Mazembe pia wakiwa na pointi 1 kulingana na mechi yao ya mwisho kutoka suluhu. Swala la Young Africans kushikilia mkia linaweza likawa ni jambo la mpito tu kwa Yanga kama wataamua, lakini pia linaweza likawa ni jambo la mpito kwa TP Mazembe na MC Alger kama wataamua aidha kumtoa Al Hilal Tripoli pale juu ama Al Hilal Tripoli kuendelea kuwa mbabe wa lile kundi. Kwa sababu ni mechi za awali, hatuwezi tukatoa matokeo ya moja kwa moja, lakini naona timu zote zina nafasi ya kufanya vizuri na timu zote zina nafasi ya kubaki pale juu.
Okay, asante. Kabla ya kwenda kumaliza au kuhitimisha, ningependa nipate ubashiri wako matokeo ya leo kati ya Young na MC Alger. Unautazamaje matokeo? Unaona itaisha ngapi ngapi, au Yanga atarudi na pointi au ataziacha huko kwa Algeria pointi?
Matokeo ya leo yako ya aina mbili, ni aidha pointi 3 ama alama 1. Kwa hiyo nafikiri lolote linaweza likatokea kwenye mechi hii ya leo.
Kwa hiyo kufungwa haiwezekani.
Inaweza ikatokea, lakini kufungwa sio kwa kuisha kwa 1-0 au 2-0, hapana. Mchezo huu kwa wale wanaobeti tunaweza tukasema ni over 1.5. Kwa hiyo inaweza ikajipa tu hivyo ikawa sawa.
Okay, asante mpenzi mtazamaji wa Alama Media, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni na mchambuzi wangu Ramadhani hapa, ningependa kudodosa dodosa kidogo mechi ya kesho Simba dhidi ya Constantine ambaye naye yuko huko huko Algeria. Je, ni nani atarudi Tanzania na pointi 3 au pointi 1 au atakosa kabisa? Kesho kuna mchezo pia huko kwa Algeria, Simba Sports Club dhidi ya Constantine. Unautazamaje kwa kifupi kidogo mchezo huo?
Mchezo wa Simba dhidi ya Constantine iko sawa. Yaani naamini ni mechi nzuri na ni mechi kubwa. Ukiangalia ubora wa Simba waliokuwa nao katika mechi hizi tatu za mwisho, lakini pia ukiangalia Constantine katika mechi zao mbili zile za mwisho, unaona kabisa kwamba ni mpira ambao kila mtu ana malengo na nini anataka kufanya. Licha ya Simba kuwa ndo naweza nikasema ni mgeni kwenye mashindano ya shirikisho kwa sababu hajashiriki mashindano haya takriban ni mwaka mmoja hivi. Katika msimu uliopita alikuwa pale katika mashindano ya klabu bingwa ambao tunaamini ni mashindano makubwa. Kwa hiyo kitendo cha Simba kuja huku chini inamaanisha kwamba kwanza wameji underrate. Kwa hiyo kimsingi naamini kabisa wanaweza wakafanya mambo makubwa na mechi hii ikawa nzuri. Simba mwisho wa siku akaturudishia na ubingwa wa CAF Confederation Cup hapa Tanzania na tukajivunia kwenye nafasi waliopo. Naamini hivyo.
Okay, asante mchambuzi wangu akiwa anadodosa dodosa kidogo kwa mbali kabisa mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Constantine. Ukiangalia mechi ya Simba alishinda goli 1-0 dhidi ya Bravo akiwa nyumbani, na Constantine alishinda goli 1-0 akiwa ugenini. Kwa matokeo hayo Constantine ameshinda akiwa ugenini, inakupa picha gani kuelekea mechi ya leo akiwa yuko nyumbani dhidi ya mnyama?
Matokeo ya mpira kimsingi kwa wabobevu wa masuala ya kimpira hayanaga home and away. Kimsingi tu ni ile performance ya kujiamini ambayo inakuwa nayo timu ambayo iko kwenye uwanja wa nyumbani inakuwa inabeba. Lakini kimsingi tumeona mechi nyingi sana, timu nyingi kubwa, ukiangalia Real Madrid wanaweza kupoteza mechi pale Bernabeu, lakini the same same, sina hakika sana kwamba Constantine kuwepo nyumbani basi inaweza nikawa ni kigezo cha Simba kufungwa au kupoteza mchezo, lakini vile vile kigezo cha Simba kucheza ugenini haiwezi kawa ni sababu ya kufanya Simba wakashinda ama wakapoteza mchezo. Kwa hiyo naamini lolote linaweza likatokea kwenye mchezo wa kesho. Cha msingi tusubiri tu mechi, mechi ndio itakayoamua. Nategemea kuona mchezo mzuri sana katika hiyo mechi ya hapo kesho dhidi ya Simba na Constantine.
Asante kwa mtazamo wako kidogo, mechi ya kesho unaonaje matokeo? Simba atashinda au Constantine atashinda au unaona suluhu?
Kwa mechi ya kesho ni mapema sana kuamua kwa sababu bado hatujajua vikosi vya timu zote mbili vinaingiaje uwanjani, lakini hatujajua mwalimu ana mipango gani na nani anaenda kuanza naye. Kwa hiyo kimsingi mechi ya kesho nafikiri tutaizungumzia kesho kwa sababu tuna muda mwingi wa kutosha. Tutaizungumzia kesho baada ya kuona lineup za timu zote mbili. Ila naamini timu zote mbili zina nafasi ya kufanya yote, aidha kushinda, kusare ama kupoteza mchezo. Yote yanawezekana kwa hapo kesho.
Asante bwana, nilikuwa na mchambuzi wangu Ramadhani kutoka CCM Majengo, eneo la Kijiwe Nongwa. Nilikuwa na wana hapa Kijiwe Nongwa, so muda nawarudia na wenyewe. Asante. Nyuma ya kamera nilikuwa na Prince Boniface Nandonde.
Alama.